Naam, mtazamaji, karibu tena, ikiwa hivi sasa ni saa 1 na dakika 9 saa za kanda ya Afrika ya Mashariki. Karibu kwenye sehemu yetu ya pili ya kipindi Kudzacha, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa tarehe ni 17 mwezi ni Januari, wala sio Januari. Mtazamaji, wengi huita ni mwezi wa cabbage. Sio mwezi wa cabbage. Cabbage mtazamaji, zipo kila siku. Karibu kwenye Mambo Bayana, na hii leo mtazamaji hatuzungumzii siasa wala hatuzungumzii nini, tunazungumzia swala muhimu sana, swala la kijamii, swala linalohusu wewe mzazi na mtoto wako. Kama nilivyokuambia, jumla ya wanafunzi 900,000 hivi majuzi walipata matokeo yao ya mtihani wa KCSE. Kuna wale ambao walifanya vizuri, kuna wale ambao hawakufanya vizuri, kuna wale ambao hata matokeo yao hawakuyapata kwa sababu yanafanyiwa uchunguzi kutokana na madai ya udanganyifu. Na mtazamaji, hii ni idadi kubwa sana ya wanafunzi kuwahi kufanya mtihani wa KCSE mwaka uliopita na kwa sasa wameshamaliza. Je, baada ya KCSE vijana hawa wanastahiki kufanya nini? Mimi nakumbuka wakati nilipomaliza KCSE nilikwenda kusomeshwa kompyuta kwanza, ndio nisikae, na nilichukua kama miezi 3. Kwa hiyo ile miezi 3 tayari nilikuwa nishachangamka. Laiti labda ningeachwa hivi, pengine ningeanza vituko vituko vingine. Kutuzungumzia swala hilo ndani ya studio tunaye Sheikh Daktari Hassan Omar Kinyua ambaye ni mhadhiri wa somo la Kiarabu, somo la dini katika chuo kikuu cha Nairobi. Huyu Sheikh tukianza kusoma wasifu wake ama CV yake, iki kipindi kitaisha hatujamaliza. Kwa hiyo wacha tu tuliachie hapo. Karibu sana Sheikh Kinyua ndani ya studio.
Asante sana ndugu yangu, na vile vile asante sana mtazamaji kwa kuwa nasi hapa, na hakika bila shaka tukiwa hapa na ndugu Rashid Mwamkondo, wazazi ambao watoto wao wamemaliza shule ya upili na vile vile watoto wenyewe na vile vile serikali na wadau wengi, bila shaka tutapata faida kemkem. Kwa hivyo mwambie mwenzako pale alipo, kama amelala ama yuko wapi, hebu fungua television tupate kuonana na kusikiliza.
Na labda tu Sheikh Kinyua, kwanza kabisa yale matokeo ya mtihani wa KCSE yalivyotolewa, kuna idadi kubwa sana ya wanafunzi ambao walipata alama ya D+ wengi sana.
No. No.
Ndio kuna hizi vocational training institutes, kuna hizi mativets, lakini kama wazazi wao wanatutazama sasa, wajua mtoto anaweza sema mama, kama mimi nilipata D+, afadhali ukanunulia boda boda. Wawapatie ushauri gani? Tukianza na hapo.
Naam, asante sana. Kwa hakika kwanza tutoa hongera kwa wanafunzi wote ambao walikalia mtihani wa KCSE kwa sababu si wengi wanaofika pale. Watu wengi sana huacha shule labda hata katika primary bila vile vile shule ya upili, kidato cha kwanza au cha pili kwa sababu ya matatizo mengi. Ikiwa mimi nazungumza hapa, mpendwa mtazamaji, ni mmoja katika walioathirika kwa hilo. Nikikumbuka wakati wangu niliingia Chicago Boys High School, nikasoma term ya kwanza, niliingia third term, the first term form 1, alafu nikasoma wiki 3 tukafanya examination, alhamdulillah mitihani. Nikaingia kidato cha pili nikasoma wiki 2 peke yake na nikafukuzwa shule kwa sababu ya karo. Na nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mamangu alikuwa tayari kesha fariki, nyanyangu ndio yuko mzee sana, akaelezwa mpeleke mtoto madrasa. Nikaenda nikasoma madrasa miaka 10. Baada ya miaka 10, mpendwa mtazamaji, ndio niliweza kwenda kuregister examination as a private candidate. Kwa hivyo mimi nilifanya mtihani kama private candidate. Kwa hivyo na nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kufanya mtihani nilipita na marks mzuri, na hizo alama zikaniwezesha kuingia chuo kikuu cha Nairobi, ambao si wengi hufanya hivyo. Kwa hivyo hongera kwa kila alokalia mtihani, hata kama ulipata E ni yako, na ile kupata E hukupoteza. Kuna wazazi huambia watoto wao, wewe umempotezea pesa zangu, umepoteza maisha yako. Hakupoteza maisha yake. Ile shule peke yake, ile kuwa mtu yuko shule miaka 4 huwa inaonyesha kuna kitu inaitwa socialization process. Yani yule mtoto ametangamana na walimu, akatangamana na wenzake, kuna mambo mengi amesoma. Labda Mwenyezi Mungu akumpa kipawa cha kufanya mambo chini. Unajua tuko tofauti sisi. Hata katika chuo kikuu kuna baadhi ya maprofesa wengine kuzungumza hawezi. Yaani ni profesa, shangaa alikuwaje profesa? Yaani yeye aingie class, Wengine maprofesa mpaka leo hii ushika vitabu wakisomesha leo hii, yani miaka 50 wao wasomesha kwa kitabu. Lakini unakuta wengine alhamdulillah ambao ni watatufu kama sisi, unakuta tulisomia vitabu tu ile semesta ya kwanza. Baada ya semesta ya kwanza huwa tunajipanga vizuri, ukiingia darasani uingia bila kitabu. Sasa hii ni kipawa cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wazazi, mtoto alopata alama yote, ikiwa ni A, ikiwa ni B, ikiwa ni C, ikiwa ni D, ikiwa ni E, huyo mtoto shukuru Mungu alimaliza. Wengi hawakumaliza. Kwa hivyo wazazi na watoto, hongera kwenu nyote. Na kwa sasa mpendwa mtazamaji, kwa watoto ambao kwamba wako majumbani, kwa sababu ikiwa ulipata hizo alama bila shaka barua za kuitwa katika vyuo havijatoka, hakuna iliyotoka. Kwa hivyo wazazi, kitu ambacho kwamba ni muhimu sasa ni kukaa na mwanao, mkubaliane, mwanangu ataka kufanya nini. Shida kubwa ya wazazi, ndugu Rashid Mwamkondo, ni kwa kuwa wazazi wengi wanalazimisha watoto kufanya kosi. Katika miaka tangu nilipomaliza ile form 4 wakati ule, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wengi hawakuamini waweza kufanya form 4 ikiwa hukusoma shule. Na kwa hakika ili jambo nikilizungumza, wengi walikuwa labda tuliiba mitihani. Na la kwanza wakati huo ilikuwa ni ngumu sana kuiba. Wakati huo ilikuwa huwezi kuiba. Hata katika hiyo darasa yetu ambayo tulikuwa ndani, watatu walishikwa kitaka kuiba. Kwa hivyo ungeiba vipi kama watu washashikwa tayari? Na baada ya hapo pia vile vile nikaweza kupata nafasi kupitia kwa wazee wawili, mmoja ni marehemu leo aitwa Sheikh Salim bin Ahmad kule Mombasa, na vile vile Sheikh Salim Abubakar Bajabir hapa Nairobi. Wakaweza kunidhamini kutembea Kenya mzima kuzungumzia walimu wa madrasa, walikuwa wanasomesha madrasa wakati huo, vipi wataweza kujiunga na vyuo. Na alhamdulillah katika harakati hiyo zaidi ya wanafunzi 5,000 waliweza kujisajili mitihani tangu wakati huo mpaka leo tuna data. Na katika hao 17 leo ni makadhi. Katika hao takriban 120 ni chaplains katika sehemu tofauti za serikali, ikiwa ni katika Kenya Prison, Kenya Army, katika mahospitali. Yani tuwajua maimamu ambao walikuwa hawajijui, hawajitambui. Na hii imeweza kusaidia sana serikali ya Kenya, kwa sababu ukiangalia mambo ya ugaidi, kuna baadhi ya mashekhe, si wengi, baadhi walikuwa wameingilia mambo ya ugaidi. Kwa nini? Kwa sababu misikiti mingi haina mishahara, na mishahara misikiti mingine shilingi 5,000. Sasa shekhe akiona shilingi 5,000 ndio mshahara, alafu aje aambiwe ukivuka boda ama ukisaidia kupeleka vijana boda utapata pesa, shekhe aona hii ndio njia. Ikiwa nitapata 50,000, afadhali 50,000 kuliko 5,000, nikishikwa hiyo ni ajali. Lakini alhamdulillah tangu wakati huo utakuta visa vya ugaidi Kenya vimeshuka kabisa, na yote ni hiyo njia ambayo kama tulitumia kuweza kuwa empower walimu wa madrasa, kwa sababu kule kuwa empower walimu wa madrasa na maimamu haikuwasaidia tu kuandikwa kwa serikali. Wale ambao kwamba hawakuandikwa kwa serikali leo wana ajira zao, wale ambao kwamba hawajaandikwa pia wanafanya tuition, wengine wanasomesha mashule. Almuradi tuliweza kukuza kazi zaidi ya 100,000. Zaidi ya kazi 100,000 zimekuzwa tangu tuanze hiyo harakati. Kwa hivyo kwa mzazi ambao kwamba uko nyumbani, jambo la muhimu, kaa na mwanao mkubaliane, usimlazimishe mwanao kitu. Katika kazi ambayo kwamba tunafanya Bwana Rashid Mwamkondo, kama Muslim Professionals League Africa, kwa sababu nilichaguliwa kama mwenyekiti wa Afrika mzima wa Muslim Professionals League Africa. Na sababu ya kufanya hivi ni kwa sababu nina shahada tano, degree tano. Na yote hii ndugu ni kujaribu kuhakikisha kwa kuwa kile nilikiwacha nyuma at least na cover. Ndio unaambiwa walal akhiratu khairu laka minal ula, yani kuja mwisho mara nyingine ni bora kuliko kuja mwanzo. Wale walinitangulia walipata A wakati wetu, na wale ambao kwamba walijaliwa kumaliza shule wakati ule mimi niliacha shule, wengi leo nimewaajiri, na wale ambao kama sijawaajiri tumewaandika kazi, tumewatafutia kazi mahali. Kwa hivyo tunalosema ni kwa kuwa wazazi wakae chini na watoto. Mimi azma yangu ilikuwa ni kuwa polisi, na kutaka kuwa polisi si kwa sababu tunapenda kazi ya polisi, lakini nilikuwa naona kila tukitoka nje tukutana na polisi mlangoni, akiinua mkono apewa kitu. Ngaona hii ndio kazi. Ikiwa ile mkono kuinua huwapata kitu, basi hii ndio kazi. Lakini nilipokwenda chuo kikuu nikaanza kusoma, nikawa pia napenda sana kuwa imamu. Na nilipokuwa naenda university nilikuwa natoa mawaidha misikitini wakati wa university. Nikakutana na Profesa Abdulghafur Abu Saidi, anatembea university na kanzu yangu na bokora. Nilikuwa napenda sana zamani kutembea na bokora na kanzu. Akaniambia, "Hey, unkuja university kutoa mawaidha?" Nikamwambia, "Leo sikutoa mawaidha, nimekuja kusoma."
Wewe? Nikamwambia si mimi najua hukusoma. Nikamwambia profesa, nilifanya exam KCSE. Alishtuka ule profesa, akakaa kando, he, nieleze kulikuwaje? Nikamueleza. Profesa alifurahi sana, akaambia unataka kufanya nini hapa? Nikamwambia siasa. Mimi katika mambo napenda sana pia ni siasa, na ndio maana unaona siasa wengi wa rafiki zangu, kwa sababu wana analyze politics especially wakati wa elections, huwa mara nyingi sana na predict, nakaa chini na strategize tangu zamani. Nikimwambia mtu mara nyingi utapita, 90% hupita. Hata wakati huu elections hizi za mwaka huu wengi wajua, hata marais wenyewe, wacha wa chini, marais wenyewe wananijua kwa sababu nilikuwa nimekaa na wao na nikawaeleza kwa kuwa fulani itapita na fulani hatopita. Lakini kwa bahati mbaya wengi hawakusikiza, na vile tulivyosema ndivyo ilivyokuwa. Kwa hakika tulivyosema ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo nikapenda siasa. Profesa Abu Saidi akaniambia usiingie siasa, mambo ya kusoma politics usome politics.
Ndio.
Nisome nini profesa? Akaniambia wewe soma Arabic language na religious studies. Nikamuuliza profesa, bana, mimi profesa, mimi ni imam najulikana Kenya nzima tangu wakati niko na KBC, niko redio nyingi hapa nchini Kenya tangu mwaka 2000. Nikamwambia profesa, wachana mimi nifanye. Akaniambia la, nisikize mimi, hakuna walimu wa dini university Waislamu na hakuna walimu wa lugha ya Kiarabu university. Sasa nikapata kitu kipya kwa Profesa Busaidi. Sasa hapo nikaenda nikabadilisha. Uzuri wa university, mwanafunzi akiingia university anaruhusiwa katika semester ya kwanza kuchukua unit zozote.
Ndio.
Hata kama umeitwa kufanya media, ufanyagi media peke yake. Unafanyaga media alafu una options zingine mbili. Hata kama umeitwa kufanya medicine pia kuna course zingine unaruhusiwa uguseguse kidogo. Hata kama umejaliwa kufanya engineering wagusagusa course fulani. Hii huwa ndio maana baada ya mwaka wa kwanza ikiwa wataka kubadilisha course, university wanaruhusu, sababu kuna ile interfaculty transfer, kuna inter-university transfer na kuna interfaculty transfer. Sasa mimi nilikuwa pale nikaenda nikafanya inter faculty transfer. Kwa hivyo nikaomba university waniruhusu nifanye sasa lugha ya Kiarabu na dini, wakaniruhusu. Na si Islam. Watu wengi sana huona nilifanya Islam, sikufanya Islam, mimi nilimix. Hii mix watu wengi huiogopa kwa sababu University of Nairobi waweza chukua option ya religion ukachukua Christianity peke yake ama Islam peke yake ama Oriental Studies. Mimi religions mimi nilichukua zote. Sasa ikawa naingia class za Islam, za Christianity, za Judaism na hizo zingine. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kabla sijamaliza chuo kikuu nikapata kazi hapa jijini Nairobi kusomesha Kiarabu. Sasa yale profesa alioniambia nikaanza kuyaona. Sasa mimi nilipata kazi nikiwa first year. Kwa hivyo tangu niwe first year university nilikuwa mimi natengeza pesa. Nakumbuka mara kadhaa nimesafiri kwa ndege kwenda nchi kadhaa kufanya utarjumani, sababu alhamdulillah katika translators na interpreters bora zaidi katika Eastern Africa mimi ni mmoja ambao tusafiri sana kwenda Ulaya, kwenda nchi nyingi za ulimwengu. Nimesafiri nchi 35. Nikiwa mwaka wa pili university nilisafiri na lecturers wangu wawili kwenye ndege moja.
Ndio.
Tukienda zetu Tanzania kutafsiria mkutano ulikuwa umekuja marais. Nilipokutana na ule mwalimu university pale airport, na ni Muislamu mwenzangu, nikamwambia mwalimu, salamu alaikum. Salam, uenda wapi? Akaniambia niko humu humu. Wajua aliona huu ni mwanafunzi aniuliza nini.
Eh.
Sasa tulipoingia katika ile lounge, travel lounge, kwa bahati mbaya wale watu pale wahudumu wakampatia tikiti yangu, boarding pass yangu, na mimi nikapewa yake. Sasa nasikia jina langu laitwa Hassan Omari, Hassan Omari. Sasa nikikimbia namkuta yeye kwenye counter, naambiwa hiyo tikiti tulokupa si yako, ni ya huyu, ya mpe hii. Ai, nikamwangalia mwalimu ananiambia huyu muhumumu, kumbe tosafiri. Katika kuingia ndege mimi nikawekwa mbele. Nilikuwa wale jamaa alonichukua alikuwa amenichukua rafiki yangu sana. Anijua, alikuwa amenipatia first class. Yeye mwalimu yuko huku nyuma. Sasa mimi nimekaa first class, yeye amekaa nyuma. Tukafika kule, kufika kule tukapelekwa VIP lounge. Tuko wawili. Sasa tukakaa pale, aniangalia shangaa, huyu mwanafunzi nini afanye nini hapa?
Nini huko?
Ama ni jasusi. Nashukuru Mwenyezi Mungu, tulipokuja pale tukabebwa na Benz kubwa la serikali ya Tanzania, tukapelekwa sehemu fulani, sehemu ni wapi, alafu baada ya hapo tukapelekwa kufanya uturujumani wa marais. Sasa wakati ule ndio namkumbuka Profesa Albusaidi. Kwa hivyo ninaloambia wazazi kwa ufupi ni kwa kuwa muulize mwanao ataka kufanya nini.
Alafu mwanao akikwambia usimlazimishe. Juzi wamekuja wazazi baada ya hapo nilienda ngafanya training ya kuwa career counseling and guidance. Kwa hivyo katika nchi yetu ya Kenya pia katika rating ya career counselors wa Kenya hii mwaka jana nilikuwa namba 7, mwaka huu nimekuwa namba 5. Kwa sababu wanafunzi wengi, mwaka jana nilifanya career counseling and guidance zaidi ya 1500 mwaka jana peke yake. Mwaka huu kufikia leo nimefanya zaidi ya 120 kufikia leo, kutoka watoto watoke shule wamalize KCSE mpaka leo nimefanya hizo zote na bado naendelea. Sasa jana tu amekuja mzazi mmoja, mwanaye ataka kufanya kazi ya teaching. Mzazi asema, mwanangu wewe una A, bwana fanya medicine. Mtoto amwambia mama, mimi sina raghba ya kufanya medicine bwana, mimi napenda kuwa mwalimu. Na kwa bahati mbaya ule mtoto ameniona mimi kwenye television mara nyingi, asema nitakuwa mwalimu kama huyu. Sasa ule mzazi akasema hapa kuna conflict, sababu nimemleta, alikuwa hajai mwambia mamake atakuwa kama mimi. Pale ndio asema, humuoni huyu bwana kila anapozungumza misikitini, anapozungumza wapi, asaidia umma. Mama amwambia ukiwa daktari utasaidia, mwambia lakini mimi siwezi kukaa pale pale hospitali masaa yote. Kwa hivyo tulikubaliana wale wazazi waende wakae chini na mtoto arudi tena. Kwa hivyo naloambia wazazi, tafadhali muulize mwanao ataka kufanya nini. Kisha wewe mzazi umwambie mwanao ulitaka afanye nini, mtakutana mahali katikati. Kwa sababu ukimlazimisha mtoto kufanya kitu, twasema sisi kwa kuwa waweza mpeleka ng'ombe ama punda kwenye mto, lakini kumlazimisha kunywa maji huwezi, aweza fika pale na angalie maji na atoke. Kwa hivyo, na tumeona hasa katika vyuo vingi watoto huja wakasoma hawana ragba university nyingi. Na kwa bahati mzuri baada ya pale profesa aliponiambia ni ukweli, tukiwa katika graduation hall, graduation ground hapa University Nairobi, kulikuwa na mabalozi. Tulikuwa wanafunzi karibu 30 walikuwa wakifanya Arabic language, lakini sijui ni kwa nini wengi waliwacha, tukabakia watano peke yake ndio tulilomaliza. Sote tuliomaliza sasa siku ya graduation, sote tulipata kazi pale pale. Wengine walipata balozi za nchi za Kiarabu, mimi nikapata kazi kuwa lecturer university nikiwa na first degree. Mimi nilianza kusomesha university, sasa sisemi ni gani, nikiwa na first degree. Hiyo first degree nikapelekwa kusomesha wanafunzi wa masters, walikuwa kinta profesa. Hilo lilinitia motisha sana, naitwa profesa na mimi na degree moja, na shangaa ni vipi. Na aloniajiri ni Mwamerika, ni Marekani, ndio alonitia katika university, alikuwa arudi Marekani, alikuwa kusomesha Kiarabu, akaniweka mimi. Nikamwambia lakini mimi sina degree. Akaniambia sikiza, wewe wawashinda wengi wenye degree. Na ilikuwa vipi ndio wazazi wapate kuelewa? Nilikwenda Tangaza University kule Catholic University, kulikuwa kuna conference. Sasa ilikuwa ni interfaith conference, wakawa wamealikwa maprofesa wataji majina wa Kiislamu, hawakuja. Sasa lakini kuna maprofesa yale kuzungumza, lakini kuna maprofesa wako pale na madaktari, wakasema mimi we don't, wajua maprofesa wengi leo wana ujeuri mwingi. I don't work on these short timings. You are supposed to have told me this earlier. Kwa hivyo wakakataa, wakadinda kuzungumza. Wale wakaambia, jamani, hii ni conference ya siku 3, watu wametoka dunia mzima kuja hapa, tutaonekana si wa Kenya hatuna maana ikiwa watakuwa wamezungumza Wakristo peke yao na Wahindu, nyinyi Waislamu muko hamzungumzi. Basi pale pale kitu kikanijia kwenye moyo, si nizungumze. Wakati huo nilikuwa University Nairobi, niko third year, hata sijamaliza degree. Sasa ile kusimama kwenye podium kuzungumza, nilikuwa nafaa kuzungumzia interfaith dialogue, yani vipi dini zitauiana.
Naam, naam.
Nikaanza na aya zangu pale, nilipewa dakika 10. Nikimaliza ndugu yangu, makofi yalopigwa pale, makofi yalikuwa ni ya ajabu. Sasa nakaa kwa panel, ilikuwa kuna panelists, tunakaa hapa panelist. Katika panelist wote walikuwa pale ni maprofesa na madaktari, hakuna mtu ambaye hana PhD. Nikawekwa na wao, niko third year university. Sasa maswali yalipokuwa yanatoka kule kwa watu, sababu watu ni wengi, karibu watu 1000, yangu nikayajibu yote sawa, na wenzangu pia wakayajibu. Pale ndipo nilojulikana mara ya kwanza, ilikuwa nitangaza University College wakati huo. Ndio sasa ikawa kila conference naalikwa kuzungumza. Ndio maana katika conferences nyingi ambazo mimi ukiangalia CV yangu kila mwaka mimi nahudhuria conference zaidi ya 200 kila mwaka na ni kuzungumza. Kwa hivyo naloambia wazazi ni kwa kuwa mwanao aweza kuwa na talent kama CBC yasaidia sana. Wajua sisi wa CBC, sisi wa KCPE na KCSE Tunasomeshwa kosi nyingi, sijui agriculture, sijui nini. Hawa wa CBC kidogo wanajulikana kipawa chao mapema. Kwa hivyo wazazi, tafadhali tuwaruhusuni watoto wetu waweze kufanya kazi ambazo kwamba za stahiki, bora ziwe ni za halali.
Sheikh Kinyua, kuna swala moja linajitokeza hapa kwamba tuangazie katika swala zima la vijana kujiingiza katika maswala ya uhalifu. Umesema kwamba hadi kufikia sasa hakuna barua ambazo zimetoka kwa wanafunzi kuweza kujiunga na vyuo vikuu. Tumeangalia sana sehemu nyingi katika taifa letu la Kenya, vijana wengi wanatumiwa kuhusika katika maswala ya uhalifu. Je, umesema kupata D plus, D minus, E sio mwisho wa maisha. Je, unawashauri vipi? Kwa sababu nazungumza hivi kule pwani ya Kenya kuna visa vingi sana watoto wadogo ambao wanajiingiza katika maswala ya uhalifu na badala yake wanapambana na kuuawa kwa bunduki, mtutu wa bunduki, ama pengine wanapigwa. Tunawashauri vipi kipindi hiki wasiingie katika maswala ya uhalifu?
Kitu ambacho kwamba ni muhimu kwa kila mzazi ni mtoto wako asikae nyumbani peke yake. Mtoto akikaa nyumbani peke yake, mzazi atapata mwalimu mwingine. Kwa hivyo mtoe mwanao, mpeleke chuoni. Kama ulivyosema ndugu, kuna kompyuta. Kompyuta ndio moja ya masomo mazuri sana ya kusomesha mtoto, lakini kwa bahati mbaya leo teknoloji ilivyoendelea, umeona leo watu wakitengeza vikaragosi ama katuni. Sasa mwanao ukimpeleka kusoma kompyuta, mwambie mwanao anakusomesha kusoma kompyuta ili uwe mtu bora maishani, ili ulete amani na uwiano duniani, ili upate communicate katika media. Asiingie alafu akaanza tu kosi ya kwanza kutumia Word, ya pili Excel, ya tatu kutengeza katuni, atauawa sababu atatengeza katuni ya mtu. Hawa watu akili zao wajua, mimi husema siku zote, wanasema sisi Waislamu hata utengeze tukiwa ndani ya jeneza, hata habari hatuna Waislamu, hatuna habari utengeza ya mtu yoyote, hata tutakuangalia tu useme alhamdulillah. Lakini kuna watu waona imani, waogopa vifo, akiona picha yake kwenye atakuua wewe umemweka tu kwenye katuni hata kuua na yaonekana haya. Kwa hivyo watoto tafadhali, tuacheni mambo kama haya, tumia kompyuta kwa njia ambayo kwamba ni ya sawa. La pili, kosa ambazo kwamba zinasaidia watu sana, ndugu Mwamkondo, ni lugha. Wajua uzuri wa lugha haina grade.
Ndio.
Kwa hivyo lugha za kigeni ukizisoma, nakwambia hutokosa ajira. Tumeenda kule pwani tukakuta kuna vijana wengi wako kule beach wanazungumza lugha. Unamkuta kijana akizungumza Kitaliano kama hukumwona utadhani Mtaliano, akizungumza Kijerumani kama hukumwona utadhani Mjerumani. Wamuuliza kijana, hebu niambie ulisoma wapi? Akwambia mimi hata shekhe, hata karatasi ya form 1 ya primary sikuingia, nursery sikuingia. Sasa watu kama hawa tunawaambia waingie kwenye shule zile za languages, ziko shule za languages, waende wakawa certified. Mwaka jana tulisaidia beach boys, sipendi kuwaita hivyo mimi, lakini ndio kitu hutumika. Vijana wanaofanya kazi kule baharini tulisaidia 300. Leo wameandikwa katika makampuni makubwa, ima katika mahoteli makubwa ama kampuni za tourism, ambao walikuwa vaa viatu watembea na mguu chuma kule baharini kwa sababu hawana ajira, na ajira yao ni yo kuzungumza na wale Wataliano. Mmoja tulimpata azungumza lugha saba. Tukamuuza, mzee, wewe ulikuwaje kuzungumza lugha saba? Asema mimi nilikuwa na mjombangu afanya kwenye hizi meli. Sasa alikuwa pale poti ya Mombasa, anamwambia mwanangu, kutakuja ndege kutoka Poland baada ya miezi 3. So unajua wale utembea polepole, basi yeye huanza kusoma lugha hiyo ya Poland wakati huo, wakifika wale ndienda kuwapokea. Sasa akikaa na wao mwezi mzima pa Kenya tayari asapata ile ujuzi. Sasa huyu bwana tuliweza kumfanyia mitihani tukamwelekeza shule fulani ya kusoma languages, iko pale Ukunda. Akaenda akafanyiwa mtihani lugha tatu akapita na B2. Leo hii tunazungumza, yeye anaingia katika watu waitwa polyglots. Wajua kusoma lugha moja wewe ni mtu wa lugha moja. Ukisoma mbili uitagwa multilingual. Ukifanya duolingo, ukifanya tatu ni multilingual, ukifanya zaidi ya nne unaitagwa polyglot. Yaani lugha ujue kuizungumza, kuitranslate, kuitafsiri. Basi twawaambia wazazi wapelekeni watoto wenu kusoma kompyuta ama lugha. Lugha hazitapoteza mtoto, Sheikh. Kuna Kenya tukonkolee kwa mfano, tuna balozi ngapi Kenya?
Nyingi sana.
Nyingi sana. Kwa hivyo mwanao akifanya lugha, kwa mfano lugha ya Kiarabu, kwa mfano ambao kama mimi ni expert wa Kiarabu, nawaambiaga ukifanya lugha ya Kiarabu embassy 25 za kungojea Kenya. Embassy ya Saudi Arabia, embassy ya Egypt, wewe zitaje, ziko nyingi. Baada ya hapo sisi pia tuna embassy kule nje. Kwa hivyo wewe una chance 50 za kufanya kazi katika embassy. Turudi katika wizara ya mambo ya nje, Ministry of Foreign Affairs, wanatafuta watu wenye languages kule, wana desk za kila nchi za lugha zote. Turudi katika internal security, hakuna watu wanaohitaji lugha kama NIS, hakuna. Mnajua kwa sababu nishafanyia kazi mara moja mbili, sijaajiriwa ni NIS ndugu yangu, lakini ile kufasiri. Kenya Police wanahitaji, wanamshika mtu makoti, mtu anashikwa kotini hajui lugha, Sheikh, atasaidika vipi? Huwa lazima kutafutwe mtarjumani apate kutarjuma. Kwa hivyo lugha hazimpotezi yoyote na lugha hazina grade. Ule alopata E aweza kuja kwa lugha baada ya miezi 3 kamkuta azungumza lugha kuliko alopata A. Kwa hivyo lugha hazina naam.
Sijui una wito gani kwa serikali ya kitaifa na vile vile pia serikali za kaunti kwa hawa wanafunzi wengi ambao labda wamekata tamaa baada ya kufanya ama kutofanya vizuri katika mitihani hii? Serikali inafaa kufanya nini kwa kuchukua idadi kubwa ya hawa vijana ndo wasiingie katika swala la mihadarati, wasiingie katika swala la uhalifu, yani wapate kitu cha kujishughulisha?
Naam, serikali ina jukumu kubwa sana katika haya. La kwanza, serikali ina kazi kwa vijana. Sijui kama mpaka leo iko, sijui, lakini serikali yafaa kuwachukua. Wajua zamani, ndio nakwambia zamani mambo yalikuwa mazuri. Ilikuwa ukimaliza university, ukimaliza skuli form 4, ukingojea university wapelekwa wapi? National Youth Service. Ilikuwa ni direct hiyo. Mtu yote enda National Youth Service. Kwa hivyo tungeomba serikali ifungue tena National Youth Service kwa kila mmoja, hata alopata E waingie. Vile vile hizi vocational colleges zifunguliwe sasa, kwa sababu unajua anayekwenda university atangoja labda mwaka mmoja, na kama sasa tukiangalia kama chuo kikuu cha Nairobi kwa bahati mbaya pia kimeungua sehemu fulani, kwa hivyo huenda pia ikadelay labda watu kuchukuliwa mahali fulani. Kwa hivyo tunalosema serikali zifungue kwanza zifanye rahisi kupatia hizi colleges ndogo ndogo zile certificate. Tunaomba TVETA, kwa sababu kufungua college inasumbua sana, waruhusu watu wafungue colleges. La pili, serikali kama ama wabunge waweze kusponsor watoto kwenda kusoma hizi short courses, course za languages. Shida yao wao wana mambo mengi, lakini ningeomba wale ma MP wabunge wanaotuangalia ambao tuwaheshimu sana wabunge, tafadhali ekeni kiasi fulani cha kuwalipia hawa vijana course hizi zifuatazo. Course ya lugha muhimu sana, course ya hairdressing kwa wasichana, course ya driving pia ni muhimu sana, course hizi ndogo ndogo plumbing, na hizi kazi twaziita ndogo. Ukienda nchi zingine za Ulaya plumber alipo pesa mingi kuliko profesa. Hilo ni jambo linajulikana. Kwa hivyo tusidharau kazi yote, kazi za mikono, watoto wasomeshwe wakingojea kwenda university, na serikali ifungue National Youth Service, watoto wote waingie kule, na vile vile kazi kwa vijana pia zichukuliwe. Na kwa polisi tunawaomba hawa vijana wengi mnaokuta barabarani, msiwasumbue kuwashikashika jamani. Mkiwashika endeni police station, waulizeni kwa kuwa mbona mnakaa kwenye mabaraza, watawaeleza. Tusaidiane. Kwa hivyo tukuwe pia na community policing ya kusaidia watu. Kwa hivyo kila mmoja Kenya achukue jukumu kama zamani. Wajua serikali, mimi na wewe tuwazungumzia serikali, lakini pia mimi na wewe ni serikali. Tukiona vijana wanaokaa mitaani twende tuwazungumzie, na hilo mimi ulifanya kila mahali. Unawaambia vijana, wewe umekaa hapa tangu saa ngapi? Mimi niliingia hapa saa 2 asubuhi, na saa ngapi? Saa 10. Yaani umekaa hapa masaa tangu saa 2 mpaka saa 10. Pale pale ndio kijana ataanza kulishwa miraa, pale pale atavutishwa bangi, pale pale atafanywa gaidi, pale pale atafanywa shoga pale, yani almuradi pale mitaani huwa kuna recruiters wa mambo mengi. Kwa hivyo tusiruhusu watoto kukaa mabarazani. Kwa hivyo serikali, tusiruhusu watoto kukaa mabarazani, tuwafukuze waende wakatafute ajira, lakini na serikali nayo ifanye rahisi, na vile vile serikali ifanye rahisi kwa vijana kufanya biashara. Kama hapa jijini Nairobi, tumshukuru sana gavana wetu wa Nairobi kwa kuweza Sakaja kuwaruhusu vijana kupiga picha barabarani. Twaomba hao vijana tafadhali wasitolewe pale. Twaomba serikali msijaribu hata kidogo kuwaondoa vijana pale, wacha wafanye kazi. Wale vijana artist waruhusiwe kufanya kazi barabarani. Kuna wale simama Ngong Road wanafanya ile sarakasi zao zile. Serikali wasapotini vijana kama wale, watieni katika serikali. Kwa hivyo na serikali ifungue mlango kuajiri watu ambao kwamba wana ujuzi ambao kwamba kusoma. Kuna watu kama kwa mfano feri zikizama, wanaookoa watu mara nyingi si Navy. Unakuta Kenya Navy ameandikwa Ojwang, ameandikwa Kamau. Siseme ni makosa, ni sawa, lakini huyu hajui kuogelea kabisa, ndio aanza sasa kufundishwa kuogelea. Atajua kuogelea kuliko mtu aloogelea Mombasa ambaye avuka Kibokoni mpaka sehemu ya pili. Huyu atamshinda mtu ambao kwamba yuko pwani miaka yote. Kwa hivyo tuanze kuajiri watu kwa kuelewa kwao. Kwa hivyo kazi za Navy ikiwezekana, serikali kila mkiandika Navy, ekeni at least 80% muwapatie watu wa coast.
Sababu wao ndio wanaelewa. Mkija masala ya mifugo, wapatieni watu wa Northeastern na hizi sehemu za mifugo. Sisemi watu, nazungumzia serikali ianze kupatia watu kazi kwa ujuzi wao. Na vile vile NITA twaishukuru sana, kuna idara ya serikali inaitwa NITA. NITA nao twaishukuru sana kwa sababu imeruhusu mtu yote ambaye kwamba ana ujuzi, hata kama hakwenda shule, aingie koleji yote ile imekuwa certified, aweze kusaidiwa kufanya course ambazo kwamba ni za NITA, zaitagwa tech artisan. Hizo artisan ni mtu yote za kufanya. Kuna bwana mmoja leo hii anategemewa mpaka ni wakubwa wengi wa serikali, na yeye ni katika mainjinia, tuwaite mainjinia wakubwa Kenya mzima, ni milioni ya jamaa, lakini alianza kazi ya mjengo. Leo awashinda mainjinia walitoka university, awafanya hivi, na usipomsikiza utaanguka. Kwa hivyo serikali ianze kuwa recognize. NITA tuwapotea hongera, TVETA pia tuwapatia hongera, lakini tufanyeni kazi kwa rahisi, hasa kuregister colleges. Ndio tuomba sana TVETA ifanye rahisi kuregister colleges nchini Kenya.
Bila shaka mwelekezi wangu ananiambia Rashid, una sekunde 30 tu kuweza kutamatisha. Labda tu Sheikh Kinyua, kwa sekunde hizo 30 zilizobakia, kamera ambayo imekuangalia, neno lako la mwisho asubuhi ya leo kwa wazazi na hususan vijana ambao wako kule nje wanatazama kipindi na wamemaliza KCSE wanasubiri milango ifunguke.
Namshukuru sana watazamaji, wazazi ambao kwamba mko majumbani, na waomba sana mpeleke watoto wenu kusoma Qur'an ikiwa ni Waislamu, wahifadhi Qur'an, vile vile wasome hadith na vile vile wasome lugha. Na kwa wale ambao kwamba lugha ndio inasumbua watu sana kujua shule za lugha, sababu ni chache sana nchini Kenya ziloweza kukubalika, ningeomba wazazi wapeleke watoto wao katika lugha. Ingia tu Google, andika language school, na katika moja ya shule ambazo kwamba serikali inaithamini sana katika masala ya lugha ni shule ya Kenya Institute of Foreign Languages and Professional Studies. Kwa hakika hii imesaidia wengi kusoma lugha na vile vile makompyuta watoto wasomeshwe, na vile vile tuweze kuwanasihi watoto wetu wafanye mema. Na kwa wale ambao kwamba wafanya katika vitengo vya usalama, tunaomba tafadhali hawa vijana wachukulieni kama watoto wenu. Unapomchukua mtoto watu alafu kwa bahati mbaya labda anabdaktiwa, hii itakuja kukurudia wewe mwenyewe. Hautaruka, usidanganywe, utakuja kupatikana, hautatoka duniani bila wewe kupatikana, au mwanao ama mjukuu wako, hilo usidanganywe. Kwa hivyo tuweze kuwaelekeza watoto, sote tushirikiane kuelekeza watoto katika njia mzuri. Na watoto tafadhali, wazazi pelekeni watoto wenu for career counseling and guidance. Career counseling and guidance ziko ndio tusaidie watoto wetu kuwa watu wema duniani.
Bila shaka mtazamaji, ikiwa ni saa 1 dakika 40, tukomee hapo kwa sasa. Pumziko fupi tu, lakini naona kikosi kizima tayari cha mduara wa Bi Maliwaza kiko ndani ya studio na naona kila mmoja ameshika kikombe cha maji ya Kudzacha. Mtazamaji, kuna maji ya uzima na kuna maji ya Kudzacha. Hivi punde tutakuwa tunarudi. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Kwa muda wote huo tumekuwa naye Dr. Sheikh Hassan Omar Kinyua tukizungumzia kuhusiana na malezi baada ya mtihani wa KCSE. Usicheze mbali. Laura, sijui ni montage ama utaweka nini Laura? Ngoma.